Baba, mimi nina jambo langu ambalo linanisumbua sana baba.
Jambo gani?
Mimi niko na mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja.
Ndio.
Lakini baba, tangia nimeanza kuishi naye, nikikaa naye yani najikuta yani napanga mipango kwamba niondoke.
Okay.
Yakitokea labda mivurugano mimi na yeye, najikuta naondoka.
Mm.
Kuna kipindi nilibeba kila vitu nikaondoka, nikaanza kupanga mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini najikuta ananizidi nguvu, ananishawishi mpaka najikuta narudi kwake.
Mm.
Aya, nikaja tena tukavurugana, nikaondoka nikaenda Dar es Salaam.
Mm.
Lakini nikasema mimi huyu mwanaume simtaki tena, nikaondoka na mtoto wangu na vitu vyangu vilivyokuwa vyangu. Basi nimekaa kule Dar es Salaam, nikasema huyu mwanaume simtaki tena.
Mm.
Nimekaa kule lakini nikaa najikuta tu nampigia simu
Mm. Wewe mwenyewe unampigia simu.
mimi mwenyewe, lakini mimi nikimpigia kaniambia wewe umeamua kuondoka, hamna shida, unanipigia unaniambia nini?
Mm. Ehe.
Lakini namwambia wewe bado nakupenda, ni mume wangu.
Wacha.
Yaani nikiwa naye sisikii ile ya, lakini nikitoka karibu na yeye najikuta bado namhitaji.
Unamhitaji kwa ajili ya nini?
Yaani nahitaji kuishi naye.
Oh.
Ndio. Sasa sijajua tatizo ni nini, yani sielewi kiukweli.
Okay, sawa. Tatizo ni moja. Wakati tu amekuchukua mnaishi naye, kuna mtu mwingine ambaye alikupenda wewe. Huyu mtu mwingine alikuwa anakutaka wewe. Kwa hiyo alichofanya, alikufanyizia kitu fulani kwa njia ya madawa kwamba hutaishi naye. Hayo ni madawa ya waganga wa kienyeji, kwamba hutaishi na yule. Na ndio akili yako ilivyosoma ile ramani. Kwa sababu unajua nyinyi msipojishika vizuri na nguvu hii, mara nyingine ni rahisi kuendeshwa. Lakini ukimshika Mungu vizuri, hakuna dira yoyote ya waganga itakayokukamata. Kwa hiyo yule mtu bado amekaa pembeni anakusikilizia. Kwa hiyo anajua sasa umeondoka, uko hivi na hivi. Lakini sasa kwa sababu uko mwenyewe, mara nyingine ndio unaukumbuka huyu. Lakini huyu mtu ambaye uko naye ndio chaguo sahihi la maisha yako.
Asante Yesu.
Tatizo linakuja tu kwamba yule mwingine alikuwa anakuvuruga kwa sababu ni mtu ambaye alikupenda pia, na sio kama alikupenda wewe hujui kwa kuna mtu anakupenda, ulikuwa unajua kabisa kwamba kuna fulani anaye ananifuatafuata na anakuandikia message na ninazisoma hivi. Umezifuta lakini of course, ila nazisoma. Nazisoma. Yaani wakati uko na mume wako, lakini kuna hizi message hizi unazifuta, unazifuta. Kataa. Hiyo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Mwambie nabii mkuu ameniambia, ndio.
Samani baba. Samani. Mume mwenyewe niko naye hapa hapa, nimesharudi.
Yuko wapi?
Yupo.
Mwambie aje.
Mume wangu njoo.
Sema surprise. Mimi najua tu bwana, sogea karibu. Najua bwana, mambo unajua wanaume tukisikia hizi hadithi bwana kuhusu wanawake tunakuwa wakali bwana. Ni ukweli bwana. Mimi najua umehuzunika hata hapo umekasirika. Ila kama unapenda kutii neno langu unaweza kuachia tu.
Ndiyo baba.
Unaweza kuachia tu kampenda, ukakachukua kaka mtoto kako, kakawa tu kamtoto kako moja kwa moja. Maana ni mke wako.
Baba, naomba niseme kidogo.
Ngoja kwanza kabla hujasema. Huyu yapo mambo mengi. Yapo mambo mengi.
Ndiyo baba.
Lakini katika darubini ya kiroho ni mtu sahihi.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Yaani mimi kama nabii, yani nimeona nyie ni mtu mko sahihi. Ndoa yenu inaonekana katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo baba.
Isipokuwa
Ndiyo.
pamoja na makosa, pamoja na vyote ulivyoviona kwake ambavyo vimekukasirisha, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ndicho kitu ana reflect, anakichukua, anasikia na yeye kwamba hataki kukaa.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Lakini ndoa yenu inaonekana katika ulimwengu wa roho. Sasa mkiamua kuivunja, ni nyie mmeamua, kinyume cha neno la nabii, which is ndio neno la nani?
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo.
La Mungu.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo Yapo machungu, hilo naelewa. Hebu ongea ulichotaka kuongea kifupi. Kifupi tu.
Baba, kweli mke wangu nampenda hata sasa ninavyosema. Lakini baba, nilipoanza kuishi naye tumeishi tu vizuri mpaka tumempata huyu mtoto. Basi vikwazo vikatokea kama ulivyosema baba, message nyingi, mara napigiwa simu. Nikajikuta siku moja berudi kutoka kazini nikakuta amehama pale nyumbani, amechukua baadhi ya vitu ameenda kupangisha. Basi mtoto akawa amempeleka kwa shemeji yangu Mererani. Amekuwa kule mtoto, baadaye mtoto akawa anaumwa, akaambiwa mtoto anaumwa, lakini hakuniambia, akanificha. Mpaka yule mama anayeishi naye akanipigia simu ndo akaniambia mtoto anaumwa. Nikamwambia mkamfuate mtoto. Alipoenda kumchukua ndio ikawa chanzo cha kurudi nyumbani, tukaendelea kuishi tena. Tumeishi muda tena mfupi baba, nakuta tena hayupo, ameondoka kaenda Dar es Salaam. Kamwacha mfanyakazi alikuwa anamlea mtoto, kamwambia baba akija jioni amwambia akupe nauli uende nyumbani. Kwa
Sawa sawa. Hayo ni magomvi ya nyumbani.
amekuwa kule baba, mwisho wake akaniambia mtoto anauma, namtumia hela matumizi. Mwisho wa siku akaniambia njoo mchukue mtoto.
Ndio.
Hivi ninavyoongea baba, nilikuwa naishi nao mtoto ndani ya wiki kama 3 sasa, mwenyewe peke yangu nyumbani. Hata nikienda kazini nilikuwa namwachia mtu tu ambaye anayemlea, na nilikuwa namlipa tu hela kiasi ya kumlea.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nimekusikiliza. Mbona nilikuwa najua haya kabla tu hujaongea? Si nilianza kusema hapa. Mpaka message si nimeongea au sijaongea? Jamani, si nimeongea hapa? Kitu gani kimefichika kwa Mungu? Kitu gani kwa Mungu kimefichika? Bado kuna vitu hapa nikiongea vinavyokuhusu na vinavyomuhusu vitamshangaza kila mtu hapa. Yaani kwa kifupi, hakuna aliye sahihi kwa lolote.
Samehe baba.
Si unaona? Kwanza wewe una umri mkubwa kuliko huyo msichana.
Ni kweli baba.
Si unajua hiyo?
Ndio.
Kwa msichana ulipomchukua sasa hivi ndo akili yake imeanza kupevuka, anaanza kuyaangalia maisha katika mtazamo
Ndio baba.
mpya. Bling bling. Bling bling. Anaanza kuweka nywele nini, anavaa suruali, viatu virefu kidogo nini, anaanza kuyaona maisha. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana ya zile message unazozikuta kwenye simu. Wewe cha kufanya, jua ulioa mtoto, unaishi na mtoto, rekebisha mambo kama mtoto mpaka akue.
Ndio baba.
Basi kukua lazima atakuwa, lakini atapitia mambo mengi.
Mengi. Ndio baba.
Sio kama umenielewa?
Ni kweli baba, nimekuelewa.
Sasa wewe nabii anakuambia ndoa yako inaonekana ipo katika ulimwengu wa roho. Sasa mkitaka kuifuta ni nyie wawili kwa ugumu wa mioyo yenu.
Baba tunaomba tuishi kwa neno lako.
Maana kuna watu pia katika ulimwengu wa roho nikiwaangaliaga huwa nawaambia, hata hapa nyie huwa mnasikia kwamba hii ndoa haipo katika ulimwengu. Si mmewahi kusikia? Nendeni mkatengeneze ya mambo, mkaongee, alafu Jumapili ijayo nitakatatua swala lenu.
Asante baba.
Mmenielewa?
Ndio baba.
Kaongeeni muamue Jumapili ijayo mnataka nini, nitatatua swala lenu. Rudini kwenye kiti. Naomba jibu mlokuja nalo.
Jibu tuliokuja nalo baba, tumeamua kuishi wote pamoja na mke wangu.
Ndio. Mmeamua eh?
Ndio baba.
Okay. Kwa furaha.
Kwa furaha zote baba, tukitegemea neno lako baba.
Okay. Ehe.
Ndio.
Haya, sasa tunaweza kumsikia na mama hapo, mke wako anasemaje?
Tumeamua kuishi pamoja baba.
Kwa uhakika ama
Ndio.
eh?
Ndio.
Kwa hiyo mko sawa, hamna eh?
Ndio. Ndio.
Hamna kupishana. Hamna kupishana, si ndio? Unajua unavyoona narudia hivi, sirudi bure. Jamani, muelewe nabii huwa anabahatishi. Yaani kitu chochote nikianza nacho kukwambia, yani unabii wako uko hapo hapo kwenye hicho kitu. Narudia, hamna kupishana.
Ndio.
Mko serious, hakuna kupishana.
Ndio.
Haya. Kwa hiyo sasa mnataka niwabarikie, si ndio? Njooni basi niwabarikie. Hii kesi tunakuwa tumeimaliza. Kuanzia leo mko sawa kama mke na mume. Imekuwa kwenu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nitaka kuambia jambo moja tu kwamba huyu mke wako ana nyota ya biashara.
Ndio baba.
Huyu hapa.
Ndio baba.
Akifanya biashara itafaulu.
Asante baba.
Kwa hiyo nataka mliangalie hilo jambo kama familia mnavyokwenda.
Ndio baba.
Mungu anavyozidi kuwabariki.
Ndio baba.
Ajikite, mruhusu ajikite na biashara.
Amina baba.
Mtafanikiwa zaidi.
Asante baba.